ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adabu Zafaf fi Sunnati al-Mutahhara lil-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na darsa iliyomalizika tulimaliza adabu ya 37 al-ghina wa ad-darb bid-duf, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa ta'ala tunaingia katika adabu ya 38 inayosema al-imtina'u min al-mukhalifati ash-shar'i, kujizuilia kutokana na yale yanayokwenda kinyume na sheria. Al-imtina'u, kujizuilia, min mukhalifati ash-shar'i, kutokana na yale yanayokwenda kinyume na sheria. Anasema Sheikh Al-Albani, wajibu alayhi, na ni wajibu juu yake, an yamtania min kulli ma fihi mukhalifati lishari, na juu yake ni wajibu juu yake mwanamme Muislamu ambaye alikuwa ameingia katika jambo la ndoa, an yamtania min kulli ma fihi mukhalifati lishari, kujizuilia kutokana na yale ambayo yanakwenda kinyume na sheria, khasatan ma i'tadahu an-nas, hasa hasa yale ambayo watu waliokuwa wameyazoea, watu waliokuwa wamejizoesha nayo. Fi mithli hadhihi almunasaba, katika mfano wa mnasaba kama huu wa mambo ya harusi na mambo ambayo watu wameyazoea, kama vile ambavyo walivyokuwa wameyazoea katika sehemu za maziko, katika kuosha vikasanda na mengineyo. Kuna mambo ya bidaa mengi ambayo yameingizwa. Kadhalika katika mambo ya harusi kuna mambo mengi ya bidaa ambayo yalikuwa yameingizwa. Kwa hiyo ni vyema kwamba mtu akajizuilia akajiepusha na mambo hayo na kwenda kinyume na sheria ya Uislamu. Hata dhanna kathirun minhum, mpaka wakadhania wengi katika wao, bisababi sukuti ulamai, kwa sababu ya kunyamazia kimya wanachuoni au kunyamaza kimya wanachuoni, alla ba'sa fiha, kwamba hakuna ubaya katika mambo hayo. Yani kwa sababu baadhi ya ahlulilmi au baadhi ya wanachuoni wakanyamaza kimya, kwa hiyo wakaona kwa kuwa wanachuoni wamenyamaza kimya, basi hakuna ubaya. Na kwa pengine zipo sababu zilizokuwa zimewapelekea wanachuoni mpaka wanyamaza kimya, lakini mtu siku zote anapoona munkar, anapoona uovu, basi na aukataze, asikubali kwamba ule uovu unafanyika na yeye yupo, sababu atakuwa na mas'ul inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona jambo baya, ukiona jambo ovu, basi likataze biqadri mastata'ta, kwa kadri ambavyo vile ambavyo utakapokuwa umeweza. Usiwe kwamba mwenye kunyamaza kimya, Sababu kinyamaza kimya wewe, akinyamaza mwingine kimya, ikawa lile ovu halikatazwi, mwisho wa siku likawa linaendelea kufanywa, basi linaonekana kwamba lile jambo lipo na ni jambo lenye kufaa, wala hakuna tatizo lolote lile. Lakini wakipatikana watu wakasimama imara katika kukataza, kukanya kila ambalo lilikuwa silo, kila ambalo lilikuwa baya, basi watu hao wanakuwa wao ndio walinzi wa dini, na huo ubaya ambao unakatazwa unakuwa ni wenye kufa, unakuwa si wenye kuendelea, kwa sababu wale wakatazaji wapo na wale ambao wa kuihami dini wapo. Ikiwa wanapokosekana ndio matatizo yake yanajitokeza, watu wanazusha haya na yale na yale na mengineyo. Wa ana unabbihu huna ala umurin hamma, na mimi hapa natolea tanbihi juu ya mambo ambayo kwa muhimu sana. Minha, miongoni mwa hayo, taaliqu suwari, kuning'iniza sura, yani kuning'iniza picha. Na suwar ni jamu ya sura, kuweka picha katika kuta na sehemu nyinginezo ambazo picha zikawa zipo zinaonekana, jambo ambalo silofaa. Na akizungumzia sura anakusudia dhawati al-arwah, sura ambazo za viumbe vyenye roho, jambo ambalo lilikuwa si sawa kwamba mtu ndani ya nyumba yake mwenyewe anaona nyumba yake amepamba, na sasa hivi kuna wanaita sijui nini, lakini zinabandikwa kwenye kuta, unahitaji stika, sio design ya stika, lakini zina majina yake, wala sio stika yani, lakini zina majina yake kama nini fulani hivi, zina majina yani, zinakuwa zinabandikwa kwenye ukuta, yani kama design fulani hivi, ukuta unakuwa unapendeza, zina majina na watu wanauza madukani na wengine ndio biashara zao. Sasa nyingine katika hizo zinakuwa zina viumbe vyenye roho, na nyingine katika hizo zinakuwa hazina viumbe, zina mapambo mapambo tu. Ukiona kama utaona ni tiles, lakini sio tiles, yani ukuta tu umenakishiwa, wanaita zina njia lakini zinatoka. Tuziache haya, umefahamu? Sasa kuweka za viumbe vyenye roho ni jambo ambalo silofaa. Kuweka za viumbe vyenye roho ni jambo ambalo silofaa. Moja hilo. Lakini la pili vile vile ikawa kwamba mtu labda amehudhuria mahfali yake chuoni, kisha akapigwa mapicha, watu wakiingia ukumbini tu wanaona, hapa vipi, hapo ulikuwa wapi? Hapa ndo nilipomaliza digrii yangu ya kwanza, hapa nimemaliza digrii yangu ya pili, hapa sijui nimemaliza nini. Haifai kuweka mapicha hayo katika kuta, haifai, kwa sababu ni jambo ambalo unakimbiza baraka ndani ya nyumba na unakaribisha shari za shetani ndani ya nyumba. Sasa vipi hapa, kwa sababu kipindi kama hichi niko nacho cha mambo ya kampeni, utajaona tushabandikiwa picha kwenye nyumba yako, vipi ulibandue? Ulibandue kwa sababu nyumba ni ya kwako hata. Simefahamu? Picha yote ile ambayo utakobandikwa ubandue. Wataenda kuhukumu, basi mimi nataka niwashtaki mwanzo kwa sababu moja nibandikia picha bila idhini yangu mimi mwenye nyumba. Simefahamu? Wala hakuna kusema labda kwenda kuhukumiwa wala nini, kwa sababu mtu akibandika kitu kwenye nyumba yako na unajua kwamba hichi ni kitu cha munkar, unaruhusika kukiondosha, wala sio kwamba ukiachie tu kikwepo tu hivi hivi. Simefahamu? Sasa wale ambao wanabandika mapicha natakana kwamba waombe idhini. Mwenyewe akisema taki basi watu wasibandike, yani, kwa sababu ni jambo ambalo kwa sila sawa. Anasema al-awwal ta'liq suwar ala judran, kuning'iniza picha ala judran, juu ya kuta. Judran juu ya nini? Juu ya kuta. Na baadhi ya watu wanaitwa majina hayo, yani judran, yani mtu mwingine jina lake anaitwa Judran. Sijui kwa Kihindi ina maana gani, lakini wako ambao Wahindi wanaitwa Judran. Sijui kwa Kihindi itakuwa na maana gani, lakini kwa Kiarabu maana yake ni kuta, jamu ya jidar. Simefahamu? Lakini Wahindi wanaitana Judran. Sasa labda itakuwa ina maana nyingine kwa Kihindi, lakini maneno yanakuwa yanaingiliana. Labda ni kuta ambazo kwa imara, kwa hiyo yeye ni imara. Simefahamu? Yeye ni nini? Imara kama kuta zile zilivyokuwa imara. Kwa hiyo ndo anaitwa Judran. Jina ukiliangalia linatisha, yaani ukiliangalia tu hivi hivi katika majina ambayo yako katika jamii yetu Judran, pamoja na kwamba Waswahili watamuita Judi, lakini kwamba likiitwa jina utaliona kwamba ile jina kwamba linatisha, Judran. Umefahamu? Na baadhi ya kati, baadhi ya majina Inawezekana akachukua maana hiyo, lakini maana yake ikawa nyingine, kusudiwa kwamba ni ule uimara ambao unapatikana kwa huyu mtu. Kwa hiyo ndo mwingine umuita mwanawe Judran. Mwingine anauliza inaweza kafaa mtu kujiita kunia, akajiita Abu Judran. Haina shida. Ukijiita Abu Judran haina shida, kwa sababu watu watafuta kunia zilizokuwa hazijazoeleka. Unaweza ukajiita Abu Judran. Haya, kwa hiyo anasema juu ya kuta, sawaun kanat mujassama au ghairu mujassama, sawa ikiwa ni zenye kiwiliwili au si zenye kiwiliwili, yani hizo picha. Laha dhillun, ikawa na kivuli, au la dhilla laha, au sio na kivuli. Yadawiya, sawa ikiwa ni ya mkono, yani kwamba imechorwa hivi kimkono yani. Na watu ni wataalamu sana wa kuchora, hadi kuna watu wamesomea kabisa hiyo fani. Wengine ni vipaji ambavyo walikuwa wamepewa kwamba yeye mkono wake akitumia katika kuchora kitu basi kuliko hata yule ambaye alikuwa amekopi, yani kukopia nini, yani anaweza akamchora mtu kama alivyo. Wako watu wana hali hiyo katika mikono yao, kipaji cha kuchora. Au fotografia, au zile picha ambazo za kufoto zile za photography zile. Fa inna dhalika kulluhu la yajuz, fa inna dhalika kulluhu la yajuz, kwa hakika hayo yote hayafai nini? Hayajuzu, yote hayo hayajuzu. Wayajibu ala almustati, na ni wajibu juu ya yule ambaye mwenye uwezo, nazuha, yani kuzitoa hizo picha, kuziondosha. Illam yastati, maana yake kuziondosha hizo picha. Illam yastati tamziqaha, ikiwa hatoweza kuzichana basi aziondoshe, yani kama hawezi kuzichana aziondoshe. Wafihi ahadithun, na kuhusiana jambo hilo kuna hadithi nyingi sana. Ikiwa huwezi kuzichana basi ziondoshe. Hadithi ya mwanzo, ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, dakhala alayya Rasulullah, aliingia kwangu mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waqad satartu sahwatan li biqiram, na kwa hakika nimestiri mimi ile sehemu yangu ya uwani. Wako ambao tafsiri uwani na wako waliotafsiri kwamba store, ndo ameweka nambari hapo, anasema baitun saghir munhadirun fil ard, ni nyumba ambayo ilikuwa ndogo sana, munhadir fil ardh, ambayo ilikuwa iko chini kidogo na ardhi, manake hiyo sehemu iko kwa chini kidogo katika ardhi, qalilan, kidogo kabisa, yani imeshuka chini kidogo. Shabihu bil makhda', shabihu bil makhda', makhda' manake ni dakhilul bait, sehemu ya ndani ya nyumba ndio inaitwa makhda', yani ni kama store. Ndio maana mbele akasema wal khazana, yani inafanana na store. Khazana ni store. Store si mnajua, wengine store hawafahamu. Store maana yake katika nyumba kuna kijichumba hivi fulani kinatupwa vitu vitu au kinaikiwa vitu vitu. Hii store ya chakula kunawekwa vitu vya vyakula au ya kuhifadhia vitu ambavyo vilikuwa baadaye watu wakihitajia na wanarudi katika sehemu hiyo, ndio store. Kiswahili store na Kizungu store. Tumefahamu. Kwa Kiarabu ndio inaitwa khazana. Umefahamu? Au unaweza ukaita al-makhda'u, au unaweza ukaita al-makhda'u, manake ni kijisehemu ambacho kinatengwa kwa ajili ya kuwekea vitu. Kadha qalahu Ibn al-Athir fi an-Nihaya, namna kama hivyo ameyasema hayo Ibn al-Athir katika kitabu An-Nihaya. Na kitabu An-Nihaya tumesema ni kitabu muhimu sana ambacho wamekifanyia khidma na chuoni tofauti tofauti, wamekifanyia khidma wanachuoni tofauti tofauti, lakini muhimu wewe kwa khidma zozote zile ambazo kufanywa, kwa sababu khidma nyingine za khidmatul hadithia za zile hadithi ambazo walikuwa wamezitolea mfano al-Imam Ibn al-Athir, wanachuoni wakazikia tasihihati kwamba hii hadithi ni sahihi, hii hadithi ni dhaifu, lakini hajakusudia kwamba usahihi wala udhaifu. Yeye hadithi aliyoweka mule hajakusudia usahihi wala udhaifu, bali alichokuwa amekusudia yeye ni kuweka tasihihati, yani kuweka mifano ya kutolea mfano zile hadithi, ndicho ambacho alichokuwa yeye amekusudia, wala hajakusudia kwamba labda hadithi hii inatolea ushahidi hapa kwamba hii hadithi ni sahihi, la. Kwa hiyo ni kitabu muhimu sana kwa sababu kina tafsiri mufradati al-ghariba, Maneno ambayo yalikuwa mageni sana katika hadithi yaliyokuja, basi ndo anatafsiriwa, na muhimu sana Muislamu kuwa nacho kitabu hicho cha Ibn al-Athir. Kwa ukirudi huko na wanachuoni kitabu hicho ukisoma wanachuoni wengi kitabu hicho wamekitumia katika maneno yanapokuwa magumu, basi wanarudi huko ili kumfanyia mtu wepesi wale maneno. Na amejitahidi sana al-Imam Ibn al-Athir, amejitahidi sana katika, kwa sababu ni kazi ngumu sana, kwa maana hadithi zile maneno ambayo yalikuwa magumu magumu, basi akawa yeye ameyawekea. Kadhalika vile vile amekuja wengine wanachuoni wakafanya kazi vile vile kama ya kwake, lakini kitabu chake ndio ambacho kimepata maarufu. Naam. Asema nimestiri mimi sehemu yangu ya store au sehemu yangu ya uani biqiramin. Kwa nini? Kwa pazia. Biqiramin, kwa pazia. Qiram akasema kwamba bikasri alqaf, inasomwa kutoka kasra qaf. Asema sitru raqiq, yani kwamba ni guo ambalo linaonyesha kwamba stara ambayo ilikuwa nyepesi sana, ni stara ambayo ilikuwa nyepesi. Waqila safiq min suf, yani safiq maana yake guo ambalo lilikuwa limejaa sufi, lakini kwamba lilikuwa zito zito, ndio inaitwa safiq. Min sufi, kutokana na sufi, dhi alwani, zenye rangi rangi tofauti tofauti. Waqila, na ipo kauli usema huwa sitrun raqiq, ni guo ambalo lilikuwa jepesi, stara kwa nyepesi, waraa sitri algharid, yani iko nyuma yake, maana stara ambayo ilikuwa ni nzito. Fahamu? Kwa hiyo hawa waliosema as-safiq, yani safiq maana yake ni guo lilikuwa zito, lakini min sufi, inatoka na sufi, dhi alwan, zenye rangi rangi. Waqila huwa sitru arraqiq, na wako ambao walisema ni stara ilikuwa nyepesi ambayo imewekwa pazia jepesi lakini na picha picha. Waraa sitri algharid, ambao nyuma yake kuna guo ambalo lilikuwa zito. Kadha maelezo hayo yote vile vile ukienda katika An-Nihaya. Kwa hiyo hapo pia bado tunaona umuhimu wa kitabu An-Nihaya cha Ibn al-Athir. Sasa hivi watu wengi wanategemea simu, kompyuta, lakini kwamba mwanafunzi siku zote vitabu lazima ajibidiishe katika kununua vitabu, na simu, kompyuta hiyo ni usaidizi ambao unamsaidia, lakini sio vitu ambavyo alikuwa yeye anatakana kwamba afanye nini, avitegemee. Sijui umefahamu? Kwa sababu unaondoka katika mweko wa elimu, yani unaondoka katika mweko wa elimu, pamoja na kwamba hizo zana zinasaidia kwa kiasi fulani, lakini kwamba wewe lazima uwe na maktaba kwa sababu unaweza ukakuta tafsiri ya Imamu Saadi katika simu, mfano ukakuta tafsiri ya Imam Saadi katika tafsiri katika simu, lakini ukienda katika tafsiri yenyewe ukakuta kwamba ukafahamu mukabala, ukakuta kwamba maneno yanatofautiana na ibara zinatofautiana. Sasa utakana urudi katika kitabu, na hivyo ndivyo ambavyo inavyotakikana. Fihi tamathilun, ndani yake kwamba kuna nini? Kuna tamathil, ndani yake kuna tamathil. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, fihi khayl, kwamba kulikuwa kuna farasi dhawati alajniha, wenye mbawa, farasi ambao wenye mbawa. Sijui umefahamu? Chini chini sijamaliza. Chini sijamaliza, yani nimerudi juu mimi, chini sijamaliza. Asema nihaya katika nihaya, waqala Sarqusti, akasema Sarqusti fi Gharib alhadith, katika kitabu Gharib alhadith. Na tumesema wako wanachuoni vile vile ameandika yani vitabu vinginevyo kama hicho Gharib alhadith, maana pia kipo katika tafsiri maneno ambayo kwa magumu. Sasa wewe ukipata kitabu hicho pia ukinunue, nataka kitabu Gharib alhadith unakinunua vile vile, katika juzuu ya pili ukurasa nambari 77 na nambari 2 anasema wa huwa thawbun min suf, nayo ni nguo ambayo inatokana na suf, fihi alwan, nayo ni anasema ndani yake kuna nini? Kuna rangi rangi, min aluhun, kutokana na pamba, ambazo rangi hizo zinatokana na nini? Pamba, manake zinatokana na pamba ambazo kwamba zimetengenezwa tengenezwa. Na hii ni katika jambo ambalo lilokuwa watu wana design, na design hii inaonyesha kwamba tangu zamani ipo, Tangu zamani watu walikuwa na ufundi wao wa kudesign baadhi ya vitu. Na zamani watu mashallah walikuwa wakitengeneza vitu kwa utulivu, tofauti na sasa hivi wanaondoka wanatengeneza, lakini vitu havina uimara kama wa zamani. Tumefahamu, havina uimara kama zamani. Watu wa zamani wale fundi kuchonga wale walikuwa wakichonga mbao zikidesainiwa vizuri sana. Kuna mlango mpaka leo unastaajabisha watu wengi ulioko kwa Mji Mkongwe, namna zilivyopitishwa zile nakshi zake zikapita hivi, mara kuna simba wawili, mara kuna miti imeingia huku imeingia kule, imekuwa ni kivutio kikubwa kabisa. Amweke mtu leo achore mlango kama ule, hawezi akauchora kabisa, hawezi akauchora kwa sababu ni shida kuweza kuchora, akisha ikaonekana kama kweli kile kitu kimedesainiwa kwa mkono. Sasa watu walikuwa ni wataalamu sana, walifanya mambo kwa utulivu mpaka leo kazi zao zinastaajabisha ulimwengu kwa ule ufanisi ambao walikuwa wamefanya. Wahia anasema shuqika, yani nalo anasema kwamba limechanwa hilo, tutakhadhu sitran, yani hufanywa kwa nistara, wa yughatta bihi haudaj, na vile vile hufunikwa haudaj. Haudaj maana yake ni kibanda kidogo vile. Haudaj inakuwa iko hivi, yani haudaj inafanana kama jeneza vile. Tumefahamu ile jeneza ambayo tunakuwa tuna, yani ilizoeleka ile kile inaitwa ni haudaj. Na vile vile haudaj ni ile ambayo wanasimama watu wawili, wanachukua watu wawili mbele na nyuma, kisha hapa katikati kuna kibanda, malkia anaingia hapo au mfalme anaingia hapo, kisha watumwa mbele na nyuma wanabeba. Kwa hiyo kile kibanda ndio kinaitwa haudaj. Tumefahamu, inaitwa haudaj. Kwa hiyo huwa inafinikwa guo kama hilo, yani inafinikwa, kisha hapo watu wa mlango, inawezekana mlango huo watu wakautia zipu au wakafunika tu, kisha baadaye kwamba kitaka nini na nanuliwa kwa juu, ndio asema inafinikwa vile vile katika nini, katika haudaj. Na hadithi ile ya Mama Aisha radhiallahu anha ambayo ilikuwa inaelezea kupotea kwake Aisha au kuchelewa kwake katika kile kisa ambacho akasingiziwa amefanya nini, amezini yeye na Safwan ibn Mu'attal, amezini katika kwamba kufanya hicho kitendo. Ukisoma ile hadithi unakuta hilo neno limetumika, hilo neno limefanya nini, limetumika haudaj. Fahamu, ukisoma ile hadithi kwamba wale wanobeba haudaji yake Aisha ilikuwa ni nyepesi kabla, yani alikuwa hajatoka na hata kikwemo, kwa sababu wanawake kipindi hicho walikuwa ni wepesi, si wazito sana kama sasa hivi. Wanawake pia wanatofautiana, wako ambao walikuwa wepesi na wako ambao walikuwa wazito, inategemea na Allah alivyomruzuku yule mwanamke mwili wake ulivyo. Wengine ni wazito, miili yao ni mingi, simefahamu. Kujitia kwamba kubebana naye mwisho inawezekana mgongo kadata. Kwa hiyo pia manake paangaliwe na ile weight. Wengine wanataka kusema mapenzi sawa, mapenzi yameruhusiwa, wale mume kumbeba mke na mke kumbeba mume inaruhusiwa, lakini pia jiangalie na mgongo wako, simefahamu. Na mke uliokuwa umeoa umemuoa na sampuli gani, simefahamu. Na mume vile vile ikoje, kila mmoja manake ajiangalie. Basi kama habebeki, basi japo kuweka mikono juu ya mabega, kisha hao mkenda zenu, pia inasabika kwamba ni katika kubebana huko, simefahamu. Lakini sio kwamba wasema mimi lazima nimbebe, ukimbeba unakuja naye chini, simeelewa. Kwa sababu weight zinatofautiana, weight zinatofautiana. Kwa hiyo Uislamu umezingatia hali zote hizo na ikazingatia hali zote, lakini kama uwezo wa kumbeba mke wako nao na unamuona huyu mimi namuweza, basi walillahi alhamdu, Uislamu umeruhusu na ni katika mapenzi, na Uislamu unahimiza jambo hilo. Na wewe leo kaje kumbeba mke wako, ukirudi tumbebe, yeye mwenyewe atajisikia faraja. Au qilla au killatun, killatun bimaana sitrun raqiq, yani ni stara ambayo ilikuwa nyepesi sana. Qillatun, killatun, yani sio kwa killatun, ni stara ambayo ilikuwa nyepesi. Waljamu qurum, waljamu qurum, na jamu ya qiram ni qurum. Waljamu qurum, na jamu ni qurum. Na baadhi ya watu wameita watoto wao kila, Fahamu? Wazee walikuwa na maana yao kila. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa Kila. Inawezekana kwamba ndio amekusudia kwamba ni stara. Lakini sasa maneno mengine yanafanana na maneno ya Kiingereza. Kila maana yake ni muuaji wa Kiingereza. Simefahamu? Kwa hiyo sasa na watoto wakianza shule, mbona wewe umeitwa Kila? Ah, wewe ni muuaji bwana. Kwa hiyo inabidi jina kwa vyote mtu alibadilisha, naona ehe. Yaani mimi naitwa Kila. Kumbe kila manake ni stara. Simefahamu? Yaani ni stara. Lakini sasa ndio unakuta mambo yanaingiliana. Haya. Hiyo nambari mbili ambayo imetufikisha huko. Tunarejea juu. Fihi tamathil. Ndani yake kuna timthal. Fi riwayatin, na katika nyingine fihi alkhair dhawatul ajniha. Ndani yake anasema kwamba kuna farasi wenye mbawa. Farasi wenye mbawa. Huu mlango unahitaji uchambuzi mpana sana. Usione kwamba tunachambua tuna nini. Yaani huu mlango wenyewe hasa unahitaji uchambuzi mpana. Farasi wenye mbawa mfano wake upo hata katika zama hizi. Tambua sijui huyu ni Buraki amewekwa mbawa kisha akawekwa sura mwanamke, uzushi mtupu yani. Unafahamu? Sura akawekwa mwanamke kisha huku akapambwa vizuri. Sasa picha zote hizo hazifai kuziweka katika nyumba, na watu wanauza, kisha watu wanabandika katika majumba yao. Ah, naona umetokea Buraki hapa, Buraki wa Mtume. Sijui nani aliotokezea wakati Mtume kaletewa Buraki kisha akamdirika akampiga picha. Yaani mtu hata kutumia akili yake atumii. Simefahamu? Uzushi yani. Kadhalika vile vile baadhi yao wanaweka watoto wawili wanaitikia dua, mmoja anaitikia dua, mmoja kama msahafu. Ni mambo ambayo vile vile si ya kuweka ndani ya nyumba.